Kitu cha kwanza nitaweza sema la sécurité c'est la prévention. Kwa Kiswahili sijui kama naweza sema prévention ni nini, lakini usalama ni kuangalia kitu ambacho kinaweza kikatokea, ndio usalama. Kama tukiongelea mambo ambayo ilitokea juzi, ndio kuko gari ambayo ilikuja, kuko gari mbili zilikuja za vijana, ama en tout cas majorité les jeunes, zikakuja zikapita ku frontière, na wakati service zetu sie bazalendo na sie tuko na maservice de sécurité au moins, wakati tulipata information kama kuko gari ambazo zinajaa vijana, tukauliza gari zinaenda ba vijana wanaenda wapi? Prétexte no, wa vijana wanakuja kukilio. Oh, wanakuja kukilio, ile kilio ni ya wajene tu ndio wanapaswa kuwa kukilio, amuna ni mzee, amuna nini nini. En tout cas, kwa kutokupata information yenye iko sûre, yenye iko vrai juu ya ile groupe ya wale wa vijana wenye walitoka Burundi, ilibidi tukamate ma mesure juu ya usalama, sababu usalama wa Kongo haiko usalama tu ya FARDC. Usalama wa Kongo haiko usalama tu ya gouvernement. Usalama wa Kongo donc haiko institution moja ndio yenye iko censé kuassurer sécurité ya population. Voilà pourquoi si yetu na yenye iko vrai juu ya kukuja ya wale watu, ndio ma mesure za sécurité zikakamatiwa mu niveau si wazalendo mpaka ikapelekea tukarudisha zile gari.
Information ya siri mlipata kutoka kwa nani?
Information ya sûre tungeipata kwa service zenye ziko concerné, notamment kuko Burundi. Burundi ni nchi yenye ina collaborer vizuri na nani, na gouvernement ya Congo. Na kama kuko groupe ya batu yenye batatoka Burundi batakuja huku en masse, hapana iko mtu mwa en masse, gouvernement ya Burundi ingepasha kuinformer instance zenye ziko hapa Uvira, no kuko groupe yenye itakuya itakia kukilio comme ça, na sécurité mu niveau ya VDP, na sécurité mu niveau ya FARDC, na sécurité mu niveau ya ba civil, batu bote bangekuwa biko na information, tungekamata ma mesure e kuprotéger na kusécuriser batu benye banakuja, mais aussi kuencadrer kilio. Lakini ile mambo haikukua. Gouvernement ya Burundi haikutuinformer huku sawa vile huku na instances na institutions zenye ziko hapa hazikuinformer si VDP. Mais on ne peut pas ignorer que VDP na ina contribuer mu sécurité ya Uvira. Voilà ce qui s'est passé.
Na huenda tukitaka kujua zaidi, kwa sababu unasema kuwa hamkukuwa na habari halisi kuhusu kukuja ya delegation hiyo, na nyinyi mnakuwa na coordination na mnakuwa na waza ambao ni collaboration na FARDC.
Oui.
Kwa nini kabla ya kuweza kuvamia zile gari hamkujadiliana kwanza na jeshi la taifa ili mjue kipi ambacho kinaendeka wala kiendeki? Na huenda upande wa pili tumesikia kwamba katika gari hizo mlikuwa watu ambao wanakuwa wa kabila la Banyamulenge ambao wanajulikana na taifa la Kongo kuwa ni Wakongomani wengine. Kwa nini kuwavamia?
Nasema hatukurudisha ile gari wala hatukurudisha wale wa vijana sababu wanapatikana mkabila fulani. Tulirudisha wale watu sababu tulisuspecte watu kukuja bila sie kuwa informé. Haiko kusema sababu ni Wanyamulenge, haiko kusema sababu ni Wabembe au ni Wafuliru. Tulisuspecte watu kukuja en masse bila sie kuwa na information. Maintenant wangekuwa kukilio, mesure gani zenye zilikuwa zinakamatiwa kwa kuencadrer ile kilio? Et on ne peut pas prétendre que seul FARDC ndio yenyewe inaweza assurer sécurité ya kilio. Hapana. FARDC haiwezi weza kumaîtriser, haiwezi weza Uvira yo peke. FARDC haiwezi weza Congo yo peke. C'est-à-dire na FARDC na VDP na ma services zingine spécialisées, sio bote tunachangia kwa amani. Haiko mtu mmoja mwenye ko censé kujua mwingine asijue. Voilà ce qui s'est passé. Alors, kwa kukujibu, hatukurudisha wale watu sababu wanapatikana mkabila fulani. Tuliwarudisha sababu hatukujua ujio wao.
Na mlio ya risasi imesababishwa sasa na nini?
Mlio wa risasi ilisababishwa, unajua kulikuwa kuko FARDC, kuko pia Bazalendo, watu wawili wanakorogana, na wakati wale watu wawili walikorogana, batu benye biko e contrôler bakaanza tirer.
En l'air, watu wakaanza piga masasi ovyo ovyo. Unajua hao wanakataa watu watapita, wengine wanasema watu hawatapita, kukakuwa échange de balles. Mais ijapo kulikuwa échange de balles, tuliencadrer ile groupe, zile gari tuliziencadrer mpaka gisi zilifika ku frontière na kurudia Burundi, hakukuwa incident yoyote.
Hivi sasa mulifanyikiwa kuwarudisha. Ulisema kama mna vitengo pia vya ujasusi. Je, kisha kuirudisha mmeendelesha ujasusi, mumewakuta hao ni watu wa kawaida ama kuna itilafu kidogo ambazo mnadhania walikuwa nazo?
Ni mambo ya usalama, siweze nikaseme mambo, siweze nikaseme ma mesure ambazo tulikamata au tulikamata kitu gani au suspicion au basuspect ni banani ndani ya ile gari. Ni mambo ya usalama. Sauf que tunaongea kwa sasa ni situation ambayo tuko nao kwa muda. Mais wale watu walisharudia. Bingine tutabiongea baadaye, mais saa hii hakuyakuwa muda wa kuambia presse de quoi il s'agit par rapport na sécurité.
Tunafikiria
Inasemekana kwamba kwa sababu tunaongelea ajali ambayo imepitika siku ya kwanza, na inasemekana kwamba kuna baadhi ya wanajeshi wa FARDC pia wazalendo ambao wamefariki. Labda utupatie bilan nini ambao ni coordination provinciale ya wazalendo.
Ajali ambayo ile échange de balles ambayo ilipita juzi, kuna askari mmoja wazalendo pia ambao waliumia mwa ile échange de balles, na ndio maana mnaona sio wote tulikuwa mobilisés kwa kusema tuangalie namna gani tunaweza maîtriser ile situation.
na huenda kwa upande mwingine, saa jana siku ya pili kulizuka tena hali sitofahamu kati ya wa VDP na FARDC. Unaweza kutujulisha kisa ilikuwa nini na matokeo ya yale masasi ilikuwa ni yapi?
Situation ya jana ilikuwa namna gani? Ya jana wakati ile gari ilirudia, kuna baadhi ya makamanda ya wazalendo ambao walisema ya kwamba na wao waweke watu ku frontière kusudi wao wanaangalia kitu gani ambacho kitapita. Sasa wakati walijiimposer kusema waweke watu ku frontière, serikali nayo ikasimama ikasema mwe hamuna droit ya kutia watu ku frontière. Na ndio maana baadhi ya wale wakamanda wa wazalendo wenye walijiimposer kusema waweke watu ku frontière ndio wakaanza kupiga masasi ovyo ovyo jana mumungini mu niveau ya Kavimvira pale ku rond-point, wakaanza kupiga masasi, na ndio ile échange yenyewe mulisikia.
Kundi lenu halikushiriki kwa mbali wala kwa karibu kwa purukushani hizo?
Kwenu hilo ni swala
Swali ni usema
Kundi lenu nyinyi halikushiriki kwa mbali wala kwa karibu kwa purukushani hizo?
sisi hatuhusiki na ile mambo na hatuwezi tukahusiki na kitu kingine, tunaweza tukahusiki sababu ni VDP. Sisi tuko wazalendo, na kama tuko wazalendo na kigundi kimoja cha sisi wazalendo ndio tunafanya vile, itasemekana kama ni sisi. Mais mule mu wazalendo muko maunité yenye tunaita maunité na masous-unité. Mais maunité za kwetu hakuna unité yenye ilihusika na ile mambo. Ni kusema wenye walihusika na ile mambo ni maunité zenye ziko tofauti. Mais sisi sote tuko wa nani? Sisi sote tuko wa VDP, sisi sote tuko wa nani? Wazalendo. Situation ilikuwa kujiimposer kusema waweke watu ku frontière, et pourtant frontière ni frontière ya l'État, na sisi wazalendo tunahitaji msaada kutoka kwa l'État. Hautakuwa uko unahitaji msaada kwa l'État tena una priver l'État na marevenus za kwake au na maressources za kwake. Na ndio maana tuko tuliambia wenzetu waache kupiga ile masasi na waache kujiimposer. Frontière ni ya l'État, sio VDP tubakie mu niveau ya usalama.
Na kutokana na hayo kunasikika milio ya risasi wakati huu kila mara usiku, ambayo mojawapo inasababishwa na wa VDP. Na hali hiyo, na kulingana pia na hali ambayo imetokea siku ya kwanza na jana siku ya pili, inatia hofu miongoni mwa wakaaji wa Uvira ambao wanasema kuwa kunaonekana hali ya kutokupatana kati ya VDP na FARDC, na huenda inaweza kusababisha kutekwa kwa mji wa Uvira na tarafa la Uvira. Nyinyi mnafikiria nini?
Mikokotano kati yetu na kati ya wamoja wa VDP na FARDC haiwezi ikapelekea mji wa Uvira kutekwa. Hii matroubles zenye ziko hapa Uvira ni hapa Uvira. Mais maeneo zote ambazo sisi tuko kuko usalama na kazi inaendeshwa kama kawaida. Na hapa Uvira kwenye sisi tunapatikana, Mikorogano kati ya FARDC, c'est pas une FARDC, haiko FARDC d'une manière générale. Ni katikati ya FARDC kuko watu wenye wako wa indiscipline. Mu FARDC muko ba indiscipline. Kama vile mubazalendo muko ba indiscipline. Mu FARDC muko mtu mwenye hata sikia benye komanda wake anasema. Kwa mfano situation ya jana. Situation ya jana kuko FARDC nayo ilitirer, FARDC nayo ilipiga masasi. Mu situation ya jana VDP ilipiga masasi. Donc kuko ba incontrôlé, kuko ba indiscipliné mu FARDC benye nabo balipiga masasi. Kuko ba indiscipliné mu VDP benye nabo balipiga masasi. Donc hatuweze approprier au hatuweze spécifier faute kusema kama ni VDP ndio wenyewe wanafanya hiki au ni FARDC yenyewe inafanya hiki. Kukorogana ni nini? Kukorogana ni problème ya matendances. FARDC, mu FARDC namo muko wengine matendances. Muko batu benye mpaka saa hii abayajua kama nchi inapaswa chungwa na discipline. Na mpaka saa hii kwa FARDC yenyewe yajua kama na VDP na yo FARDC sie bote tunapaswa kuchangia ili usalama uwe wa kutosha. Ni kusema mugini haitatekwa kwa sababu watoto wa nyumba moja wanakorogana. Mpaka saa hii situation iko maîtrisée kidogo.
Na huenda kwa kuboresha hali ya mambo, kwa upande wenu nyinyi ma VDP, ni strategy gani ama mbinu gani ambazo mnafikiria kuziweka ama mmeziweka tayari kwa lengo la kuweza kuboresha hali ya hewa, kwa sababu usalama wa raia kwa sasa unakuwa wasiwasi, raia inakuwa na wasiwasi?
Cha kwanza chenye tuliwaza kwa sasa ni nini? Tuangalie cause. Kama unataka tibu mgonjwa, hapana kutunza symptôme, unaangalia cause ya mgonjwa. Tunataka na viongozi wa VDP na viongozi wa FARDC au viongozi wa serikali, tutakaa chini tuangalie cause, shabaha ya hii situation, shabaha ya hii mambo kila wakati kuharibika katika mji wa Uvira ni nini. Na wakati tutapata dawa, nyinyi watangazaji au nyinyi wapasha habari, tutawaambia tulipata dawa hii hii, lakini tunawahakikishia kama hii situation haitaendelea.
Kamanda, habari tunatoka kidogo na hiyo maswala. Habari zinazagaa sasa ulimwengu mzima ya kwamba mji wa Uvira hata na Baraka imekwisha kuzingirwa na mumekuwa katikati kama liyai katika ganda lake. Habari zinasema wanawaachia njia moja tu, ni kujitupa kwa maji. Unasema nini? Uvira inakuwa yenye kuzingirwa na jeshi la AFC?
Hapana, Uvira haizingirwi. Uvira itazingirwa kivipi wakati sisi ndio tuko Ruvungi? A quelques kilomètres, Ruvungi iko mu 12 kilomètres na Kamanyola. Ndio kwenye sisi tunafunga. Matroupes zetu ziko Muramvya, ziko Kageregere, ni mbilima huko niko na kuhesabiria. Matroupes zetu ziko Mitimbili, matroupes zetu ziko Fizi, Baraka mpaka muo plateau ya Fizi. Kuko matroupes za VDP na matroupes za FARDC. Kama mtu anasema kama anazingira mji wa Uvira au anazingira mji wa Baraka, anadanganyika. Wala anadanganya, anasema uongo. Ni ma réseaux sociaux. Musifate ma réseaux sociaux, mufate sisi wa porte parole au mufate sisi bitu ambao sisi tuko tunawaambia. Mji wa Uvira uko musalama, mji wa Baraka uko musalama, mji wa Fizi uko musalama. Hakuna mji ambao unatekwa. Na kusema ya kwamba sisi tutakimbilia mumaji, okay, hamna shida, lakini tuko hapa juu ya vita. Ndio maana tuko hapa.
Na unadhani ya kwamba habari hizo zinatoka wapi na kwa nani?
Adui ana mambo mengi yenye anafanya. Adui anatumikisha pia réseaux sociaux, anafanya guerre yenye tunaita guerre ya media. Na ile guerre ya media tunaweza omba nyie wa journaliste na nyie media mkamate au moins ma mesure juu kama mko ba journaliste avant amuyakuwa au mbele amuyakuwa ba journaliste, mko pia ba Congolais eke tunapaswa pia kuprotéger nchi yetu na mu media na mu kila secteur. Ni kusema ile ni vita ya réseaux sociaux haitatupeleka fasi.
Na kitu gani ambayo raia wanaweza kushikilia kuhusu hali situation ya sasa?
Kitu ambacho tunaweza tukwambia raia ya Uvira na kando kando ya Uvira, watu wasiwe na panique, watu wasijipanique kusema kama adui M23, adui ya AFC Rwanda inakuya. Watu wasijipanique. Kuna vita Ya watoto mnyumba. Vita ya watoto mnyumba haiharibishake kitu. Inakuwaka baba na mama wanakaa na wanamaliza mzozo na vinaishia pale. Tunaomba population ya Uvira ikae kimya na watu wafanye maaktivite zao. Ile leo kukaa na baridi baridi inapatia adui nguvu. Adui wakati iko kwenye iko kule Rwanda, adui wakati iko Kamanyola, wakati iko Bukavu, anasikia kama Uvira iko baridi baridi. Inampatia kurazi ya kusema labda mimi nishakuwa mule, labda nitaingia kwa kirahisi rahisi na naingia Uvira. Ni kusema population iwe kimya, kila mtu afanye umuhimu activité zake. Wa commerce aenda churuzi. Mwenyewe anakuwa journaliste, mwe mwende makazi zenu nyinyi sawa vile watangazaji mapasha habari. Wenyewe wanaenda kwa mashamba, waende kumashamba. Kila mtu afanye activité zake. Muache sisi wa askari, sisi washika silaha na watu wa usalama na institutions zingine za leta, tushughulikie watu ambao wako wanaleta hii usalama ndogo ndani ya mji wa Uvira. Na ndio wenye tunashinda mwanzo sasa hivi.
Raia wa Uvira wafanye kazi yao kama kawaida, lakini kulingana na hali ya malumbano ambayo inaonekana kati ya FARDC na VDP, kuna habari ambazo zinasemeka kuwa VDP inahitaji kushika mji wa Uvira na kufukuza jeshi la taifa ili nao waweze kuhusishwa katika manegociation kama vile AFC M23 inahusishwa huko Doha na nafasi nyingine. Unasema nini?
Tutashika mji wa Uvira kwa sababu tuende na mji wa Uvira wapi? Kwanza, kitu cha kwanza, sisi tuko Wakongomani na sisi VDP tuko hapa juu ya rais wetu ni Rais Tshisekedi, commandant suprême wa forces armées ya République démocratique du Congo ni nani? Ni Rais Tshisekedi. Na sisi VDP, sisi kama vile wazalendo, mzalendo wa kwanza ni Rais Tshisekedi, ndio mzalendo wa kwanza. Mnakumbuka kama sisi tulikuwa tunaikaa mpori wakati wa regime ya Joseph Kabila, hakuna mzalendo mwenyewe aliingia barabara. Mais mu regime ya Rais Tshisekedi, sisi wazalendo tunaingia barabara, tuko tunatembea, tunatembelea magari, tunatembea kwa moto. Ina maana ya kwamba mzalendo wa kwanza ni Rais Tshisekedi. Na kama mzalendo wa kwanza ni Rais Tshisekedi, na sisi ndio wazalendo, na hii jeshi yenye iko humu Uvira ni jeshi ya Rais Tshisekedi, iwe namna gani sisi tupige serikali humu au tupige jeshi la serikali? Kwa maana sisi tukue tukae katika mji wa Uvira, haiwezekani. Ni kusema hiyo ni habari za uongo.
Lakini jana na juzi mlipigana kwa ajili ya kucontrol sehemu mbalimbali. Hivi unaweza kutuambia matokeo ya malumbano ya jana na juzi? Kuna wangapi upande wenu wamefariki na upande wa jeshi la taifa
Na kugombana kwa sababu ya kukontrole maeneo fulani fulani, nilisema ilikuwa question ya frontiere. Baadhi ya viongozi wa VDP wenye wako mu maniveau za Kavimvira kule kuma frontiere walidéclarer kama waweke watu ku frontiere kwa sababu ya zile gari ambazo zilikuja. Serikali ikasema hapana, haiwezekani, ine mwezi weka watu ku frontiere, amuko batu ya DGM, amuko batu ya OCC, amuko batu wengine. Mwa ile discussion ndio kukatoka ile échange de balles. Mais situation tuliimaliza. Ilionekana ya kwamba sisi hatuwezi tukaweke watu ku frontiere, sisi VDP sisi tunajua silaha. Na kama tuko washika silaha, serikali tuko tunahitaji kuwe prise en charge. Makuta ya serikali ataitosha wapi? Serikali haina mti ambao unatoa pesa. Serikali inatoa pesa kupitia mataxes za kwake kule kuma frontiere, kuma usine, kuma soko, kwingine. Na kama sisi wazalendo tunakamata tunaweza tia watu kuma frontiere. Sasa tutaomba serikali nini? Tutahitaji serikali tupatie nini? Na pesa ya serikali tumeidhibiti. Na ndio maana wale wenzetu ambao waliingia kwa ile mawazo tuliwaambia muache. Tuache serikali ifanye kazi ya kwake. Kufuatana na bila, kuna watu ambao waliumia ya asubuhi, mliona tulikuwa kama wanaweza wakawaambie, tuliona waaskari wengi walikuwa hospitali general, tulikuwa pale kwa hospitali general, mimi nilikuwa pale, tulikuwa tunaenda kuvisite watu ambao waliumia jana, tuliwaona pale. Kuko watu ambao waliumia, wako watu watatu, na pia kuko watu wengine ambao walipoteza maisha.
wangapi?
Ila kitu ambacho naweza nikaseme, sisi Wakongomani hatuko hapa ili tukue tunatangaza vifo ya watu wetu ambao waliumia au watu ambao walipoteza maisha, lakini incident ilikuwa na wakati kunatokea mlio wa risasi, Kuko watu ambao wenyewe walijeruhiwa wako pale, ni watu watatu.
Kwa kuboresha kazi na kazi iende vizuri, mngeomba nini kwa VDP, kwa FARDC na kwa raia?
Kitu cha kwanza kwa VDP. Kama tunasema VDP ndio tunasema wazalendo. Ile nilisema kule mbele, sisi tunajiita wazalendo na tuko wazalendo na tunaonyesha uzalendo kweli. Na kama tunajiita wazalendo, hii jeshi ya serikali yenye iko hapa Uvira ni jeshi ya serikali yetu. Sisi hatuko maadui wa serikali. Tuko tunapigana na M23, tuko tunapigana na AFC sababu ni adui wa serikali. Ina maana sisi na serikali tuko kitu kimoja. Na wenzetu wa VDP wenyewe wako na mawazo ya kupigana na serikali au kuanza kufanya mashambulizi juu ya FARDC. Tunawaambia ile ni mambo ambayo sisi coordination ya VDP ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, hatutakubali mzalendo kugeuza silaha yake kwa FARDC. Et d'ailleurs, mzee William Yakutumba alitosha ordre leo ya kwamba kila yoyote mzalendo mwenye ataonyesha kano au silaha yake ku FARDC au ku serikali au kuvamia fazi ambao serikali anatoa pesa, mzalendo yoyote, mzee Yakutumba alisema asubuhi, mzalendo yoyote mwenye atapigana na serikali, mwenye atajichukulia madaraka ya kuvamia maeneo ya serikali ambayo anatoa pesa, yule mtu sisi yenye naongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba tutafuatana na yule mtu. Tunaambia wazalendo wawe na discipline, wawe na discipline na wawe na amuri ya patrie na wapende nchi. Kupenda nchi ni kupenda serikali ya kwako. Hautajiita huko mzalendo na wewe tena unapingana na jeshi la rais. Rais Tshisekedi ndiye mzalendo wa kwanza na sisi ndio wazalendo tunapaswa kutembea ambavyo rais anasema. Kama rais anasema mfanye hiki, tunafanya. Kufuatana na mapourparlers zenyewe ziko Doha. Zile pourparlers zenyewe ziko Doha au ile mikutano yenyewe iko Doha na yenyewe Washington, haihusu sisi wazalendo. Sisi wazalendo tuko population, tuko ba volontaire. Ile itatuhusu kivipi? Hatuko hapa juu ya madaraka, tuko hapa juu ya kutetea nchi yetu, defense ya patrie yetu. Hatuko hapa juu ya madaraka, hapana.
Labda na kwa kumalizia, kunakuwa habari ambayo imetembea, kiongozi mmoja ameandika kusema kwamba nyinyi wazalendo mlipigana ili kwamba mumetafuta kukamata frontiere kusudi kuwa na surveiller gouverneur asiwe nenda lala Burundi.
Na kiongozi,
Tulitamani kujua, je, hiyo nayo inakuwa kati ya chanzo ya hiyo maelewano mabaya ya jana?
Hapana, hiyo ni uongo. Kusema kwenda ku frontier juu gouverneur ni gouverneur yetu. Gouverneur ni gouverneur wa wazalendo. Et d'ailleurs gouverneur kwanza ni mzalendo. Hakuna mzalendo mwenyewe anaweza kamata jukumu ya kufuatana ya kusurveiller mouvement ya nani, ya gouverneur. Sisi tuko hapa juu ya kuassurer sécurité ya gouverneur. Kama vile nilisema, rais ndio mzalendo wa kwanza. Na ndio vile vile gouverneur ndio mzalendo wa kwanza mu province. Sababu gouverneur ni représentant wa rais mu province. Ni rais wa province. Tuko na droit ya kumprotéger na tuko na droit ya kumsécuriser. Kama wanabambia kwa réseaux sociaux au wengine watu walevi, mtu anakunywa kanyanga yake, mtu analewa primus yake, anabambia ma n'importe quoi, msifuatane na ile. Tuko hapa juu ya kuprotéger gouverneur, tuko hapa juu ya kusécuriser gouverneur, tuko hapa juu ya kusécuriser ma institution zote mu niveau ya province, même la population.
na tuseme turejee nyuma kiongozi, labda utuambie hali ya usalama dans le haut plateau de Fizi, Mwenga, Uvira, kwa sababu kuna zile habari ambazo zimezagaa kusema kwamba majeshi ya M23 tayari inakuwa kama vile iko nasogea Uvira, Fizi, na hii imeleta woga kati ya raia. Labda utuambie hali halisi ya huko juu iko namna gani?
Ni maeneo zenye nyinyi hamjui, lakini sisi ndio tunajua hiyo maeneo. Wakiwaambia kama adui anasogea Uvira, wanadanganya. Adui iko mbali, adui iko mumilima mbali sana, adui iko mu territoire kwenye iko ni mu territoire ya Mwenga. Adui alitoka Luhwinja akataka ingie mu territoire ya Mwenga kusudi afike Minembwe, akakuta troupes za VDP na FARDC, tukamfungia njia, tukamkata liaison asiende Minembwe.
Na wenye wako nyuma wanamfungia njia. Donc adui ana kwa kwenda kurudia, ana kwa kurudia na ana kwa kwenda. Kama wanawaambia kama adui amesogea Uvira wanawadanganya. Mimi nawaambia ya kwamba adui mwenye alienda alitaka kwenda Minembwe hana njia, hana kwa kwenda na hana kwa kurudia. Population ya Uvira inapaswa kuwa calme, situation iko maîtrisée. Mu plateau kama vile na hapa Uvira.
Kiongozi, vyombo vya habari vinakushukuru kwa muda wako, na wakati mwingine karibu kwenye vipaza sauti vya vyombo vya habari mjini Uvira.
Asante, na mimi pia ndio naweza nikawashukuru zaidi kwa ujio wenu na hii mazungumzo ambayo tunafanya na nyinyi. Nawashukuru zaidi.
La cause.
La cause, c'était juste il y a eu des malentendus entre le commandement des FARDC et le commandement des VDP qui se trouve au niveau de Kavimvira, comme quoi il y a une unité de VDP qui veut, je dirais, imposer une administration au niveau de la frontière de Kavimvira. Et la FARDC, vous savez que c'est une armée loyaliste, n'était pas d'accord avec ça. En tout cas, avec tous ces contradictoires, ils ont jugé bon de tirer. Les FARDC ont tiré et les VDP aussi ont tiré.
Et par rapport à la délégation venue du Burundi, qu'est-ce qu'on peut retenir?
En tout cas, on n'était pas informé de cette délégation. C'est pourquoi on a jugé bon de leur faire rentrer au Burundi. On n'était pas informé. Et pour assurer leur sécurité, même encadrer ceux qui disaient des funérailles, on avait jugé bon de leur faire retourner au Burundi. C'était à leur intérêt d'ailleurs.
Monsieur le porte-parole, il y a des nouvelles qui circulent sur les réseaux sociaux, qui inondent d'ailleurs à présent le monde, qui vous et vos partenaires du gouvernement, vous êtes encerclés maintenant à Uvira. Il ne vous reste que le lac Tanganyika comme chemin et que les forces de l'AFC M23 ont encerclé Uvira. Qu'est-ce que vous en dites?
Mais encerclé comment? Nos troupes sont à Baraka, nos troupes sont à Fizi. C'est à trop de kilomètres d'Uvira. Baraka, Uvira, c'est 90 kilomètres. Fizi, Baraka, c'est plus de 37 kilomètres. Et vers le haut plateau, il y a trop de kilomètres. Quand on vous dit que Uvira et Baraka, Fizi sont encerclés, ce sont des réseaux sociaux. Mais à ce que je sache, la sécurité de Baraka, Fizi, Uvira est bien assurée.
Et la situation sécuritaire qui prévaut actuellement dans les hauts plateaux de Fizi, Mwenga et Uvira, on peut avoir une idée sur ce
Bon, si la situation sécuritaire au niveau des hauts plateaux, Uvira, Fizi, et je crois là-bas il y a des combats, il y a des attaques bien sûr, parce qu'il y a au moins un bataillon de M23 qui avait voulu passer par le haut plateau pour atteindre Minembwe. Et comme on était informé bien avant, nous avons jugé bon d'envoyer nos deux unités, nos deux bataillons aussi, pour étouffer cette avancée. Et donc, l'ennemi n'a pas eu l'État et les moyens d'y passer. Et c'est pour ça que jusqu'à maintenant, il y a des combats et des attaques d'ici par là dans les hauts plateaux.
Monsieur le porte-parole, quel est votre message pour la population d'Uvira et de Fizi?
Nous exhortons la population d'Uvira et les environs au calme et à vaguer dans les occupations. Il n'y a pas la guerre. Il y a eu seulement quelques, je dirais, des hommes incontrôlés ou indisciplinés qui ont tiré en l'air. Il y a des incidents, il y a eu des incidents, bien sûr. Nous avons eu 3 blessés au niveau de VDP. Et pour les FARDC, là, je ne peux pas trop commenter, mais la situation aujourd'hui est maîtrisée. Que la situation vague à leur occupation sans problème.
Pensez-vous que qu'est-ce qui peut être fait pour renforcer la collaboration entre vous et l'armée?
Nous sommes en train d'analyser sur ça et je crois que ce soir, nous allons nous rencontrer et les commandements des FARDC et nous les VDP pour que vraiment on trouve une solution et la cause de tous ces incidents. Et je crois qu'on va y arriver.
Monsieur le porte-parole, nous vous remercions.
C'est moi qui vous remercie.